Hofu ya kudhibiti demokrasia na wanasiasa ilivyomponza Modibo Keita, rais wa kwanza wa Mali, kutoka kuwa shujaa mpaka kuwa mfungwa aliyefia gerezani. Modibo Keita alizaliwa Juni 4 mwaka 1915 na kufariki dunia mwezi Mei tarehe 16 mwaka 1977. Modibo Keita alikuwa rais wa kwanza wa nchi ya Mali kuanzia mwaka 1960 mpaka alipokuja kupinduliwa mwaka 1968, na pia alikuwa waziri mkuu wa shirikisho la Mali. Anatajwa kukuza sera ya ujamaa ya Afrika, African Socialism, na aliihimiza sana nchini mwake. Modibo Keita alizaliwa huko katika mji wa Bamako Kaura, jirani na jiji la Bamako, ambako kwa wakati huu ilikuwa ndio mji mkuu wa koloni la Kifaransa. Familia yake walikuwa Waislamu wa Mali ambao walipata kusalia moja kwa moja kutoka kwenye ile iliyokuwa ufalme wa Mali. Alifundishwa na kupata elimu yake huko Bamako katika shule za Ecole Normale na Superi William Ponty huko Dakar, Senegal, ambako alikuwa kiongozi mkuu wa darasa lake. Lakini kuanzia mwaka 1936 alifanya kazi kama mwalimu huko Bamako Sikasso, Timbuktu. Jina la ujana wake baada ya shule msingi aliitwa Modo. Modibo Keita alihusika katika vyama mbalimbali vya kudai haki ya watu weusi na vya ukombozi alipokuwa kijana. Mwaka 1937 alikuwa mratibu wa kikundi cha sanaa na maonyesho pamoja na kuwa kiongozi wa chama cha sanaa cha Cuisine Kulbal kilichojihusisha na sanaa ya mchanganyiko wa utamaduni wa Mali na Ufaransa. Pia Keita alisaidia kupatikana kwa umoja wa walimu wa Afrika Magharibi ya Ufaransa. Lakini pia Keita alijiunga na kikundi cha wanajumuiya wa utafiti wa kikomunisti huko Bamako mwishoni mwa mwaka 1942. Hatimaye mwaka 1943 alianzisha jarida lililoitwa L'Oeil de Kenedougou. Gazeti hili lilikuwa linaelezea utawala wa kikoloni na kadhia zao, na hapa Keita ndiyo alianza kuingia kwenye siasa sasa. Kutokana na gazeti hili lilimsababisha akamatwe na kutumikia kifungo cha wiki 3 mpaka mwaka 1946 katika gereza lililofahamika kama Prison de la Sante huko Paris, Ufaransa. Mwaka 1945 Keita alikuwa mgombea ubunge wa bunge la kikomunisti la Jamhuri ya Nne ya Ufaransa. Aliungwa mkono na Jeki na shirika la kidemokrasia la nchi za Sudani Sahara. Baadaye mwaka huo huo, yeye na Mamadou Koneti walianzisha msingi wa Bloc Saunders ambao ulianza kuwa ndio chanzo cha lile lililokuwa Umoja wa Nchi za Sahara ya Sudani. Mnamo mwaka 1946 mwezi Oktoba, chama cha Umoja wa Afrika wa Redia RDA ulioundwa katika mkutano wa Bamako na wajumbe kutoka koloni la Ufaransa mwa Afrika. Wakati umoja huo uliongozwa na Felix Keita alichukua nafasi ya katibu mkuu wa RDA katika koloni la Ufaransa la Sudani. Mnamo mwaka 1956 alichaguliwa meya wa Bamako na akawa mwanachama wa bunge la Ufaransa. Mara mbili aliwahi kuwa katibu wa serikali katika serikali za Maurice Bourgeois na Felix Gaillard katika serikali kuu huko Ufaransa. Modibo Keita alichaguliwa rais mkuu wa mkutano wa shirikisho la Mali la Julai 20 mwaka 1960 ambalo lilijumuisha makoloni ya Kifaransa, nchi za Sudani na Senegal. Senegal ilijiondoa baadaye katika shirikisho. Baada ya kuanguka kwa shirikisho, Mali ilitangaza uhuru kamili wa Jamhuri ya Mali. Keita akawa rais wake wa kwanza, na baada ya muda mfupi alitangaza Mali kuwa taifa nje ya jumuiya za nchi ya Sahara Sudani.
Kama mwanadamu, Modibo Keita aliongoza nchi yake kuelekea jamii ya maendeleo ya kiuchumi, kwanza kuanzia mipango ya kilimo na biashara. Basi mnamo Oktoba mwaka 1960 aliunda shirika la umma lililoitwa Somiex, ambayo ilikuwa ni ukiritimba juu ya mauzo ya bidhaa za Mali pamoja na bidhaa zilizozalishwa na chakula, kwa mfano sukari, chai, poda, maziwa na usambazaji wao ndani ya nchi. Pia uanzishwaji wa sarafu ya franc ya Mali mwaka 1962. Hali hii ilipelekea shida za utoaji na upatikanaji wa sarafu hiyo, hali iliyopelekea mfumuko wa bei mkali na kutoridhika kwa idadi ya watu, hasa wakulima na wafanyabiashara. Mnamo mwezi Juni mwaka 1961, Modibo Keita alifanya ziara ya serikali huko Uingereza, ambako Malkia Elizabeth wa Pili alimpatia heshima zote, jambo lililoonyesha kuwa Uingereza inamuunga mkono. Ingawa Keita awali alionekana kama shujaa fulani kwa Marekani kwa sababu ya maoni yake ya kidiplomasia, alieleza kuwa alitaka uhusiano mzuri na Washington. Hata hivyo, mnamo Septemba mwaka 1961 Keita alisafiri kwenda Marekani ikiwa ndiyo ziara yake ya kwanza akiwa Rais Sukamo, na alikutana na Rais John Kennedy. Katika ngazi ya kisiasa, Modibo Keita aliwafunga haraka wapinzani wake ili kuondoa mikwamo katika serikali yake, ikiwa ni pamoja na kuwatia ndani wanasiasa kama Fily Dabo Sissoko aliyekuwa mwanasiasa hodari nchini humo. Uchaguzi wa kwanza baada ya uhuru mwaka 1964 uliona orodha kubwa ya wagombea 80 wa chama cha RDA, jambo lililomtisha sana Keita na kuona hatari ya yeye kutorudi katika bunge la taifa. Lakini Keita alichaguliwa tena kuwa rais wa nchi hiyo na bunge, na kuanzia mwaka 1967 alianza kufanya kile alichokiita mapinduzi ya kazi. Wachambuzi wengi waliona sera hii ni kama hofu ya tishio ya yeye dhidi ya wanasiasa wa Mali dhidi yake. Hali hiyo ilimfanya Modibo Keita kusimamisha katiba kwa madai ya kuunda kamati ya taifa ya ulinzi wa mapinduzi. Kwa kushirikiana na kikundi kidogo cha chama chake kilichoitwa Milice Populaire, yaani wapiganaji wa chama cha RDA. Hali hii ilipelekea uharibifu wa uchumi, hasa kuporomoka kwa sarafu ya nchi hiyo. Hatimaye mwishoni mwa mwaka 1967 ilipelekea kuibuka kwa machafuko ya jumla kwa nchi nzima. Mnamo mwezi Novemba tarehe 19 mwaka 1968, kutokana na kuendelea kwa hali ya sintofahamu katika nchi, ilipelekea kufanyika kwa mapinduzi yaliyoongozwa na mkuu wa majeshi aliyeitwa Moussa Traore. Musa alipindua serikali ya Madibo katika mapinduzi baridi na baadaye akampeleka jela kwa kumweka kizuizini Modibo Keita katika mji wa Kidal kaskazini mwa Mali. Baadaye Modibo Keita alihamishiwa mji mkuu wa Bamako baada ya misukosuko ya nchi za Afrika kutaka achiliwe huru. Hatimaye mwezi Februari mwaka 1977, katika kile alichodai kuwa ni hatua ya serikali kuelekea upatanisho na utengano wa kitaifa katika maandalizi ya kumaliza mivutano ya kisiasa, ndipo kukawapo makubaliano ya kutolewa Modibo Keita gerezani. Lakini hata hivyo Keita hakutolewa, bali alikufa bado ni mfungwa akiwa gerezani mwaka 1977. Ilikuwa saa 9 jioni tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 1977. Sifa yake Keita ilirejeshwa tena katika taifa la Mali kama baba wa taifa kwa kupewa heshima mwaka 1992 baada ya kupinduliwa kwa dikteta wa muda mrefu Moussa Traore na kufanyika uchaguzi wa rais wa mwaka 1992 na Omari Konari kushinda uchaguzi na kuwa rais. Mnamo mwaka 1999 mnara wa heshima wa Madibo Keita ulijengwa mjini Bamako. Tukio hili lilikamilika Juni 6 mwaka 1999 na kuzinduliwa na Rais Umari Konari. Madibo Keita alijitoa sana katika maisha yake yote kwa Umoja wa Afrika. Moja ya michango yake mikubwa na ya kukumbukwa ni kuwa alianza kushiriki kuundwa kwa shirikisho la Mali kwa kushirikiana na rais wa kwanza wa Senegal, Leopold Sedar. Baada ya kushindikana kwa shirikisho hilo, alihamia katika wazo la kuunda Umoja wa Afrika kwa kushirikiana na Leopold Sedar pamoja na Sekou Toure, rais wa kwanza wa Guinea, na Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa Ghana. Kwa pamoja waliibua wazo la kuunda Umoja wa Nchi za Magharibi mwa Afrika, yani ECOWAS. Na hatimaye mwaka 1963 alifanya jukumu muhimu katika kuandaa mkataba wa shirika la Umoja wa Afrika OAU. Kuanzia mwaka 1963 hadi mwaka 1966 alisimamia kwa ukaribu katika kuimarisha uhusiano wa nchi za Senegal, Upper Volta na Cote d'Ivoire. Pia alikuwa msaidizi wa karibu katika kuundwa kwa Umoja wa Afrika na alitetea harakati za ukombozi mwa Afrika dhidi ya ukoloni.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 06 72 92 30 92. Karibu sana na asante sana.